Ya Subukia wanatoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuona kuwa kuna barabara nzuri katika maeneo ya mashinani kama njia mojawapo ya kuona kuwa kuna maendeleo nyanjani. Wakizungumza nasi moja kwa moja kutoka maeneo hayo ambapo wananchi wamesema wametengwa kwa miaka mingi licha ya kuwa kwa serikali za kaunti kwa takriban miaka 10 sasa. Nilipata fursa ya kutangamana na wakazi wa Ogilgei na walikuwa na haya ya kusema.
Kuwa na networks, mawasiliano hapa ni mbaya sana. Kwa hivyo tungeomba kama ingewezekana pia tuwekewe booster hapa ili tuwe tunawasiliana na wale ambao wanatusupplyia vitu ya kuuza katika eneo hii, vitu vya duka, vitu vya malimali, hata shule, vitu hizo zote tuweze kupata kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Christine Selim, mimi ni mkaaji wa Ogilgei. Ninashangaa miaka nenda miaka rudi, hakuna tungefaidika na serikali. Wakati tulikuwa Rongai tuliona ilikuwa at least kidogo. Venye tulikuja Subukia tukaona labda huduma imekuja karibu, tumefaidika. Hatujafaidika na hii serikali ya Jubilee kama wakaaji wa Ogilgei. Si barabara, si hospitali, sio network, sio stima.
Barabara hii yetu kutoka Bata Moja hadi Tachasis Trading Center ama Tachasis Primary School ama Secondary, tumekuwa na shida mingi sana. Barabara hii ikinyesha tunakuwa na shida mingi sana, haipitiki. Barabara hii yetu haipitiki. Ukiwa na shida ya mgonjwa tuko na shida wakati wa mvua, especially wakati wa mvua. Wakati huu ikinyesha, pikipiki, bodaboda, watu wa bodaboda wanawacha boda yao huko chini, Bata Moja chini huko, ili waweze kutravel na miguu.
Ogilgei ko kitinye tabushek.
Kukiwa na mtu mgonjwa inakuwa shida kumfikisha hospitali kwa matibabu, hata mabaya huenda ikamfanyikia mgonjwa. Viongozi ambao tumewatuma kutuwakilisha kwenye serikali kuu hawajatuletea chochote katika Ogilgei.
Komuch koya.
Toa lalama zao kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa, wametaka viongozi kuja moja kwa moja kwa wakazi na kuwaepuka wanaowaita mabroka wa kisiasa.
Hapo ndio tunakuwaga na shida hapa. Kuna wasemaji wengi sana na ndio wanasiasa wanafanyaga hapa. Kama MCA ako na watu wake wasemaji wa hapa, mbunge ako na watu yake, na wote hawa ndio wanafaidika kwa kila kitu, kama ni basari, kama ni nini. Kwa sababu unaweza pata basari mwaka hii, huyo mtu msemaji wa MCA atapata mwaka hii ya watoto tatu.
Bernard Gitonga ni mwanasiasa anayewania kiti cha uwakilishi wodi katika wodi ya Waseges ambaye anaunga mkono kuwa barabara hiyo ni mbovu na kutoa wito kukarabatiwa kwa barabara hiyo kama njia moja ya kuleta matunda ya ugatuzi kwa wakazi.
Kuna malalamishi kubwa sana ambayo pia sisi tunayaona. Barabara ni mbaya, haipitiki kabisa. Watu wanapata shida sana kutokea kwa barabara, kwa mabarabara, tukikuwa na wagonjwa, tukikuwa na mtu akiwa na haja ya kutoka, mapikipiki zinaharibika sana na watu wana shida sana. Na ningeomba kwa wakati huu the county government kama inaweza kuja, inaweza ingilia kati, waangalie kama tunaweza tengenezwa hizi barabara zetu za hapa Ogilgei.
Takriban kilomita 3 kutoka Bata Moja hadi shule ya msingi ya Tachasis. Imechukua miaka zaidi ya 10 ya ugatuzi na hakuna lolote ambalo limefanyika katika barabara hiyo. Kutoka kaunti ndogo ya Subukia, mashinani ikiwa ni Ogilgei, jina langu ni Jeremiah Rotich.